Mlivyo. Nauliza wewe Kibena na wewe Hussein, mnatoka mnaenda kutangaza kwamba mimi si wapi chai, si ndio? Naokotesha tu makopo, si ndio? Kwa hiyo mimi nawatesa nyinyi, si ndio? Nawauliza mimi nawatesa nyinyi, si wapi kula, mnatoka eti mnaenda kwa Lucas mnamwambia mjomba hatupi chai, hatuli. Mimi naonekanaje? Naonekana mimi nina roho mbaya, mjomba wa ovyo, si ndio? Nawauliza, naonekana mimi mjomba wa ovyo, nawatesa nyinyi. Hivi niwaulize swali moja, kati ya mimi na nyinyi, mimi na nyinyi, nani anayetakiwa kumstendia mwenzake na kumhudumia mwenzake hapa nyumbani? Ovyo kabisa nyinyi. Nawauliza mimi filter humu mwilini zishafeli, zishagoma muda tu. Nyinyi ndio mnatakiwa munistendie, muni faitie huko, muniletee hapa nyumbani. Kwa hiyo mimi
Kibena, mjomba kapatwa na nini?
Wewe mimi najua sasa kapatana nini wewe vipi?
Mpepe basi. Mjomba.
Mjomba vipi? Mjomba vipi? Mjomba vipi? Mjomba. Mjomba, mbona umekuwa hivyo lakini mjomba? Mjomba, mbona umekuwa hivyo? Mjomba, usifanye hivyo. We kaka.
Yes.
Breakfast tayari. Karibu tujumuike.
Sorry mke wangu. Leo siwezi kunywa chai kwa sababu nawahi sana ofisini.
Mume wangu, kila siku lazima nikuandalie breakfast ndio uende kazini. Mbona hukuniambia tangu chumbani?
Ni kweli. Sema leo nawahi sana, kuna kikao ofisini. Sawa.
Okay, I love you.
Love you too.
Bhailam. Bye. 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 Bhailam. Bye.
Mjomba, kapatana na nini
Amefanyaje?
Msekaanguka tu ghafla.
lakini?
Bhailam. Hebu mshike hapa, mshike hapa, mshike hapa. Sogea hapa, mshike. Mshike vizuri.
Mjomba Luka tusaidie basi.
We mkamate, mbona unauliza maswali? Mshike vizuri hapa. Oya Musa. Oya mwanangu, lete bajaji faster. Lete bajaji hapa kwa Bhailam. Usiulize maswali, we lete bajaji hiyo. Ameanguka ghafla, sijui tatizo ni nini. Hebu njoo faster basi. Chap chap chap. Aya, usiulize maswali.
Anakuja.
Anakuja. Hebu mshike vizuri, mbona kwenye masuala ya kushika unakuwa mzito mzito. Kamata vizuri huko. Oh, bye bye. Bye.
Unajua Bwana Nasoro, katika vitu ambavyo ulinishauri na vitu ambavyo uliniambia ni vizuri zaidi, hii namba moja. Kwa sababu yule mtoto I say, nashindwa hata kuelezea. Kwa sababu ni mzuri sana. Alafu anajua kila kitu. Yaani kila kitu anajua. Hebu niambie, wale wanawake wewe ni nani zako labda?
Bwana Good Luck, hebu amka ndugu yangu. Hilo sio swali la kuniuliza mimi. Wewe hujui kusoma hata picha tu uone. Wale mimi ni napita na baruza naendelea na mambo yangu.
Usitaki kuniambia kama mimi nimekula makombo yako.
Lakini sio sana bwana, si unajua kidogo tu. Alafu pia vile sio vitu vyangu mimi unajua.
Okay. Wewe vitu vyako ni vya aina gani?
Vitu vyangu mimi ni watoto portable portable hivi, unajua eh? Ukimshika hivi ameenda, ukimfanya hivi kaenda, unajua eh? Kama unavyoona ulioniacha nao wale.
Okay. Anyway, lakini kuna kitu kingine bwana Nasoro. Kama ndugu yangu rafiki, bosi kakuona unakunywa vitu vyako. Lakini tambue vitu ni hatari sana kwa afya yako. Na utakuja kuacha lini labda ambapo labda utakaa sawa kama ulivyokuwa zamani? Eh?
Bwana good luck. Yaani sasa hivi katika hii dunia kila kitu ni hatari. Unajua hata maji tu ukinywa utaambiwa ukizidisha sijui nini ni hatari. Ukila kuku sijui usile mifupa, masharti kibao. Hivi unataka kuniambia kuna kitu gani ambacho unakijua sio hatari kwenye afya ya binadamu? Sikia nikwambie kitu ndugu yangu. Hii dunia hatujaja kuilinda. Hakuna aliyekuja kulinda dunia. Tunaishi alafu tunaishia. Hata ujitunze kiasi gani hauwezi kutoboa zaidi ya miaka 100 mzee. Kwa hiyo wewe piga maisha, kula raha jinsi unavyoweza.
Okay. Hiyo ilikuwa ni ushauri wangu tu kama rafiki yako. Kwa hiyo wewe ndio una nafasi ya hili zuri, hili baya. Kipi uache, kipi ufanye. Hicho tu yani ndugu yangu.
Bwana good luck.
Lakini kwa ushauri wangu, hebu achana navyo, havina faida.
Ah, nachoka mie na soro. Aibu naona mie. Sema nini? Nilikwambia lazima unase watoto wakali wale. Halafu hawana stress, hawana mambo mambo, si mdomo mdomo, si ukija umeulizwa ulizwa. Achana na mambo mambo ya nyumbani yale, wewe unazeeka bado kijana mdogo wewe. Wewe piga kazi mzee.
Poleni sana.
Asante sana dokta.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, mgonjwa yupo salama. Lakini mgonjwa alipata mshtuko ambao ulisababisha presha yake kupanda ukapelekea mpaka kuparalyze. Kweni na imani na mtangulize Mungu na nguvu zenu pia. Katika hilo nitawaandikieni dawa za kutumia, na mgonjwa anahitaji mafuta ya kutumia kwa sababu wakati wa kufanya mazoezi anatakiwa kuchua. Sawa?
Yes dokta.
Ili mradi kulegeza viungo vyake vya mwili aweze kurecover tena kurudi katika hali yake ya kawaida. Okay, basi ngoja niwaandikie dawa alafu mtapita pale reception mtalipia.
Asante sana dokta.
Anko wetu atapona eh?
Atapona. Msio na wasiwasi. Asante sana dokta.
Nataka niwape news. Jana nilivyotoka hapa na ule bwana miwani. Si mnanielewa? Yaani nimeenda kulala sijawahi kuziona. Kwanza hiyo sehemu tuloingia. Yaani sio vile vigesti vya uchochoroni chochoroni. Si unanielewa? Yaani sehemu ya maana shuka nimeingia mwenyewe kwanza nashangaa shangaa. Si unanielewa? Sijawahi kufika mfika mhudumu pale tena karibu dada. Mimi tena sio shida zangu. Huyo mama. Nimetoka pale mama na wekundu hao 10. Sikumbuka nimeambia 30,000 hapa. Wekundu 10, yani nakwambia 100,000 juu ya alama. Sio shida zangu. Nao kwenye posho. Nini sasa?
Si tunaona?
Wewe utachunga tamaa. Ila shoga zangu nimechogundua kitu kimoja. Tujibrand. Tujibrand. Yaani sasa hivi mtu akija hapa, tunaambia kundu kundu hao watano. Hamna kumwangalia mtu usoni mara mbili mbili. Yaani 50,000.
Hapo hapo kwenye kujibrandi. Kwa wanaume gani tuliokuwa nao useme tukajibrandi? Hao wanaume tumewazosha 10,000, 20,000. Au unataka dakika mwisho ndo tujikute tupo barabarani tunaolewa kwa 10,000 kwa 500 500?
Yaani jua unaongea vitu vya maana. Yaani umezorota mwili mpaka akili.
Eh? Hasa kazorota nini? Si anasema ukweli. Mimi hapa sasa shoga zangu. Nivcholonde, nivunde, nitadanga mpaka basi na bei hiyo hiyo, haipungui wala izidishwi. We vipi? Uwezo wangu mimi dagaa mchele, niende nikavue papa. Macho yangu ikizama, riziki yangu ya mia mia hii nitachanga changa ndugu yangu, nichunde, nipite barabarani, nionekane nimekondeana, hata sitaki. 10,000 siri, atulipi kodi. Eh?
Wewe ndio muda wa kodi unajizungushaga hapa unazunguka. Ueleweki.
Wewe ninazunguka Tandale, Manzese.
Kodi sileti humu ndani. Nauliza sileti? Sinakupa.
Sio kwa wakati bwana.
Tafadhalini, hizo blandi zenu mtalinda nyinyi wenyewe. Mimi blandi siwezi. Uwezo wangu wa kula dagaa ya mchele nende nikanunue papa. Siwezi kabisa, mashua yangu itazama. Mimi hapa atakaye kuja na buku 2, 2000, 10,000, twende, yani siachi ndugu yangu, ni hapa tu. Hapa tu. Siachi kitu. Mpo.
Ni kweli. Unajua tupandishe dawa 50,000 sio ndogo eh?
Kama nakupenda kabisa.
50,000 sio ndogo. Tukuze brand basi.
Endeleeni kulinda blandi mpauke mpaka
Sasa wewe ukijiangalia wewe na sisi nani kapauka?
we koma. We koma, usicheke. Nitakupa mbao sasa hivi hapa mudi itabadilika.
Mguse, mguse unione. Mguse. Yaani ndo najua mimi kichwa changu kipo kibovu.
Unaingia minyama yako hiyo.
Mguse. Wewe kama unijui kichwa changu kipo kibovu eh?
Mambaleli cheli napita, nitakuzibua.
Hey, niguse. Au ukitaka unijue kama mimi vizuri mguse wewe. Na akija yule sasa sitaki shobo. Yule wangu. Sasa jifanye unasonya sonya mpaka domo lifike huko. Yule baba wangu ushasikia na hela sote na akifika pale. Oh, umemshika miwani tena we. Shindwa, tutagombana.
Hivi humu ndani tumeanza lini mipaka ya kusema yule wangu yule wangu? Akija mwenyewe anayemtaka si anambeba? Wewe uliondoka naye jana. Kesho akija, akimtaka wewe akinitaka mimi, anaondoka yoyote.
Ana change ladha.
Hakuna mipaka.
Unajua kumbe uko sawa. Yaani hapa nasimama kidete mpaka nataka kuzibuliwa na kutetea. Wewe tena unajifanya kumuungana na huyu. Jeshi moja, si ndio?
Kidole kimoja kivunji cha shoga yangu.
Sio kimoja kivunji chao. Wewe shogangu wigi shilingi ngapi? Sema tu kuliwa kwa Mungu.
150,000. Lakini 20,000.
Ehe, nywele mama. Jieleze, nywele shilingi ngapi? Mtu kaja hapa si ndio utaalamu watu 10 tena watu 10 ndio unapata hela kwenda kusuka nywele. Kope tena watu 20 mpaka waje. Mpaka kula hapa tena mpaka watu 30. Kwa nini lakini eh?
Lakini sinapendeza.
Lakini mpaka upendeze mwaka mzima.
Nang'aa shoga yangu, afu huyo bwana wako akija akinihitaji mimi simuachi. Mimi nikwambie ukweli tena bei ile ile 25.
Sasa hawezi kukuhitaji mama. Kwanza hapa nilipo kanitumia message.
Labda
Ndio ninavyoenda out. Umbea nao umezidi. Sio umeelewa?
utuleteage na hivyo vikuku maana usile mwenyewe.
Ndio ninavyoenda out mama. Komolelo.
Unajikuta kidole chenye kishachakaa.
Wewe chako kipo unaweza kwa 10,000. Sababu mimi ninaipata laki.
Sidi imeshaisha hiyo bwana eh.
Mtajijua hamna lolote.
Tajijua nini nendaga huko mimi tipo atipo.
Chefu. Ah, na wauma.
Yaani afu wewe ni gogo kitandani ndio hivyo tutakustiri humu ndani. Panga chumba chako unatuzibia.
Nalitawachoma sena.
Unatuzibia pumzi.
Mimi ndo naleta mjini.
Sophie, katika vitu ambavyo nilikuahidi, kimojawapo nishaanza kukianzisha. Nimekuchukulia chumba, nimekuwekea TV, sabufa, kitanda, sofa. Natarajia next time nikuchukulia apartment. Sawa. Na hata ikiwezekana nikuchukulia hata kiasi cha kutembelea. Alafu na vitu vyangu.
Sawa, mimi sina shida.
Malizia basi nikupeleka hata kuchagua hata vinguo, ubadilishe badilishe hata mazingira. Sawa.
Hapo kwenye nguo sasa. Unajua twende wapi? Twende Buza kwa Mdoli Store pale Abiola. Anapamba jamani. Hey. Pale napapitaga tu shwa shwa shwa. Twende tu pale pale, mimi ndo napapenda.
Babe, nikajua labda utasema hata Sinza, Masaki, Buza.
Pale ndo kuna viwalo vyangu mimi ninavyokuambia. Yaani pale ndo kuna vitu mimi ninavyovitaka. Wewe twende pale.
Okay, sawa, malizia tuondoke.
Mambo zenu?
Safi.
Aya, sawa, acheni nayo. Nimemkuta Bhailam mwenyewe.
Yupo hospitali, alianguka ghafla hapa.
Hospitali? Kuna nini tena?
Ana hali mbaya sana, kwa hiyo tumempeleka hospitali.
Ha! Bhailam ana hali mbaya sana. Jamani. Bhailam huyu namjua mimi. Mbona mnazidi kunichanganya? Jamani, kweli watu tunatembea na vifo mkononi. Bhailam anaumwa. Aya, amempeleka hospitali gani?
Tumempeleka hospitali ya Malawi.
Maskini jamani. Binadamu si tusali jamani, tusali Mungu tusamee makosa yetu. Bhailam yule yule nimjua mimi leo hii amedondoka chini yuko hospitalini. Mungu wewe. Haya jamani wadogo zangu, mimi nimemfuata yeye. Ngoja niondoke. Haya, kwa elini.
Jamani ndugu zangu, ongezeni dawa kwa wingi. Nikiwaambia dawa mnanielewa? Wa kujifukiza mama ajifukize. Makombe munywe kwa wakati. Dawa za kuoga mkaoge, na zinjia pata mkavunje. Si mmenielewa? Mimi mganga wangu sio muongo jamani. Hey, nasikia la sijai kusikia. Jamani mwenzenu mimi sio mwenzenu mimi jamani mimi. Mimi tangu kali. Nyie mnajua kama nyie tangu kali nyie. Jamani, nasikia diraha, yaani kiasi kwamba mpaka kuelezea natetemeka. Nyie na wahama mwenzenu mama. Ndio ninavyonyonywa vilago vyangu mama. Msishangae mama, ndo niko serious. Bwana kaniambia ananipangia nyumba. Mimi ukiniangalia kukabuza huko kwa Lulenge kama kibonge kila siku mapiza na kelele. Wanaume kuja wawili kwa wiki mara moja. Sio shida zangu. Bwana ananipangia chumba mama. Naenda zangu Tabata kwa wala bata. Toa mdomo hivyo hivyo. Sio umeelewa? Shoga oga dawa. Tatizo wako huu mzembe mzembe kwenye dawa. Oga dawa mama. Mimi mganga wangu sio tapeli, eh? Nyota yangu inang'aa inapepea mama. Umu tu. Sio umeelewa? Kwanza kutukwenda tumekula. Ni sawa tu kubeba kuku shoga yangu. Tumekula mama. Msichoke. Hivi bei. Au ulikuwa unaiona ndani? Kofia kama hizi unazijua wewe? Baba yule akaniambia sio shida zangu. Pa ukija out njoo umetinga. Sio umeelewa? Kuonesha kama mimi sina hiana. Baba ulichoninunulia nimeenda out nimekiva. Sema mirudi nao joto shoga yangu bwana na wigi. Mafika hapo ngona mbwa kwanza nilitue kwanza niweke chini. Shoga yangu na hamu mama, mkakoge dawa. Makombe munywe kwa wakati, nasisitiza. Ukiona wale mpigie simu mganga. Au nipigie mimi nimwambie mganga mbona haufanyi mambo ndugu zangu nao wame. Alafu hapa sasa uzuri hapa. Sichukui chochote. Vitu nawaachia. Mimi sina baya. Ndugu zangu, jikuneni kama vile mnaopalanta. Taarifa nishawapa. Si umeelewa? Hapa mama anaondoka na vinguo vyangu. Tena ule baba nyewe kanichosha. Sasa kaniambia, oh, mambo ya vimini haya. Sijui ni watoto kwa nakuona watu wana mali zangu nyie yule chifu naye. Ndio hivyo ila ndo zingine nitakuwa chini ya chini maana najua wenyewe maskini maskini wangu. Nitakuwa chini. Nini sasa utaki? Na kishati changu kile unachokipendaga mama. Kia nitakupa chote chote. Sio shida zangu. Nguo nawaachia mama. Sio umeelewa? Mva. Afu wewe unaonekana kama hajapenda mafanikio yangu. Eh? Matelamu. Vipi? Usijali shughuli. Nakuachia ule mguu wangu unaupenda. La baby nyoka.
We, usiniambie.
Labda tena na mimi nimekenua kupenda vya bure. Lakini sio shida zangu. Na bwana naye na natamba naye. Ana mchele mama. Naenda Tabata kwa wala bata. Mimi sio kukabuza. Mganga aliniambia, unakumbuka shoga? Mganga aliniambia, Sofia wewe, hayo sio maisha yako, kaa geto moja tu saba. Sio umeelewa? Sasa hapa labda waje wale wengine. Afu hapa ndo mlezi wa wana. Labda waje wale new. Lakini mimi Konkodi mwenyewe mwenye geto langu mjini. Siona kina kitu, msiwaze. Mtalala kwenye godoro mama. Mtajiachia vote mnavyotaka nyinyi. Lakini ogeni dawa ndugu zangu. Oga dawa wewe mwenye kope zilizokusimama. Nakujua. Toka tumetoka kwa mganga huko mbele yake liko pale, hajanywa. Anazunguka tu. Mwenzako mimi nitoka kwa mganga mama, nikajishindia. Na mimi ningembaga dawa sasa muda wa kulemba. Nikajishindia maji ngwe ngwe ngwe. Nikasema kama ndo dawa ifanye kazi haraka. Maana bwana kaja huko. Kaja lini? Jana. Leo vipi? Mama kesho kesho kutwa mimi tena sipo.
Dawa ikiwezekana naenda kwa wewe muda wa kutoa sadaka utoa 2000 na kuonaga. Alafu unajua hela zake wewe, sita hela zake anapekaga wapi? Muda wa kutoa sadaka mama, toa hela ikuume usikie uchungu. Kwamba ukiamua unywe dawa unywe. Wewe kombe liko pale nazunguka. Nimetoa hela mama. Hata 30,000 mama gweni pa weka.